Hello guys, of course, welcome to fourth episode of Maukweli Podcast. I go by the name Forester aka Chaha. Kinita African Angel of Skit inakubalika. Na today tulikuwa tukuwe watatu, lakini due to unavoidable circumstances, Mkenya daima mgonjwa sana hajawezewa, so niko hapa na my another co-host anaweza jitambulisha.
Quinto Adrian aka Kingpin.
Wabdalangi, yani hapa ni vula ini story pakache. We mwanangu, story zina trend hapa mitandaoni.
Yes.
Unajua watu wa kitambo wamekaa wakijisifusifu watu walisoma sana mara nini. So nakuja najiuliza, unajua kitambo hawa watu hawakuwa wanafika class 8, walikuwa wanafanya mtihani yao wakiwa class 7. Sijui CPE, vitu za ujinga ujinga hizo. Alafu sasa ndio tunakuja kwa differences za watu wa kitambo na saa hii. Unajua kitambo head boy walikuwa wanachukua mtu yote mkubwa wa mwili kichwa kubwa, yani confused person anakuwa head boy compared na saa hii. Saa hii ndio ukuwa head boy mwanangu. Hatari sana.
Akili.
Kili sijua anaangalia umepita nini hesabu, na unajua walimu wanajua kukulia. Basi saa hii kuna ile ujinga ya CBC. Ndio kuwa head boy mpaka mzazi atumetume mtoto na mayai wamjengejenge ka mwiko sufuria wamjengejenge tu vitu.
Mwiko, vitu kaa hizo za ujinga tu za ujinga.
Sasa mwalimu akipatiana head boy, unajua saa hii hata sidhani kama wanapiga kura.
Hakuna.
Mwalimu anasema nimeona huyu ana perform vizuri, anafaa kuwa head boy.
Yaani mwalimu anaona tu umekuja na mayai, kitu kaa hiyo, anasema wewe una nini unafita hapo.
Hata saa hii nimejaribu kurealize kati ya polisi na walimu, walimu wako most corrupt kuliko polisi.
Naona hata mimi.
Unajua mwalimu anaweza kuwa shule leo, apige simu kwake aambie bibi nataka supper, nataka supper tukule kuku. Akishapigia bibi simu, watoto wakiwa bado lunch haijafika wakienda kwao, huyu same same mwalimu unajua atawaambia tu CBC nataka kuku, na hivyo ndio kumeenda.
Ne.
So walimu saa hii na polisi kwa corruption wako hivi.
Lakini naona mwalimu saa hii yake iko juu sana.
Walimu bwana wametutesa. Mimi hata kuna content fulani nilirekodi juzi, watu wakanishambulia. Kuna hii ujinga ya after umemaliza shule, mwalimu akipost, yani jamaa na keep kumappreciate. Tuo mwingine tulisoma na yeye saina dani kama si hoka anafanya mjengo pale Bumala. After mwalimu amepiga picha yake safi, jamaa ameenda hapo. Ti mwalimu haki nashukuru sana, ingekuwa wewe singefika penye niko. So na keep nikishangaa, kwani wewe unasikia vizuri ukifanya mjengo na uhoka?
Hadi mimi na sijui anatoa pia nguvu ya kucomment ati mwalimu ulifanya, yaani nashangaa hadi mimi.
Yaani, unajua ni kama unajilaani.
Bana,
You did a great job.
aje na unafanya sahii mjengo yako kazi yake
Piga mjengo yako, end month anachafua, yani kila kitu tu bwana.
na hakujui
Nakuja hata hiyo time hawezi reply hiyo comment. Sema huyu ni mjinga mwenzangu. Huyu nilifunza lakini akili
bado ana.
bado hana. Na walimu sasa nao wamezoea kubeba watu ufala sana. Mi na mimi hata saa hii mtu anilipie fees 100,000 siwezi appreciate. Juu there is no need ulipiwe, ukimaliza ukuje uhustle. Unalipiwa ukikuja, unajua kitu yenye huwa inauma sana, unaenda mjengo site unapata class 2 dropout. Unajua amejifunza kazi kutoka mtu wa mkono akakuwa fundi. Ukishapata class 2 dropout, anakutuma steel, anakuambia aje fanya hivi, chukua wheelbarrow uende steel. Wewe pia venye wewe ni fala hujakuwa used na hizi vitu, wewe unachukua wheelbarrow. Ukienda steel na wheelbarrow, ukirudi jamaa anaanza kucheka.
Sasa unashindwa.
Sasa wewe ni mjinga. Imagine mtu wa class 2 anatusi graduate. Wewe ni mjinga bwana. Mnafanya masomo inakuwa useless bwana. Hata CBC at least ingesaidia, lakini tena si sana. Jua watoto, hawa watoto wajinga wajinga wengi ndio wanafaidika. Najua werevu wanakuja hapo na stori zao mingi mpaka unashinda. Is working. Wana praise president ati SHA ina work. Bwana ukikuja ukiangalia vizuri wewe Wameenda pale sasa, kama wengine wao wameenda hospitali au kwanza maofficial wa KNUT. KNUT ndio inakuanga sijui nini ya walimu, siwezi jua juu pia ni wajinga.
Ni wajinga wote.
Sasa wameenda hiyo ni ya KNUT, wako busy ati mara oh, mara saa hii sijui mkataba itaisha. Sasa unashindwa, kwani si walimu ndio walifunza president? Sasa mbona mfunze mtu akuja kuwe na akili kuwashinda?
Sasa mimi pia huwa nashindwa. Hiyo si
After time wenye mnagongwa shilingi sijui 1,000 moja, 2,000, yani mko, yani mnasikia vizuri sana bwana. Time yenye pesa hakuna, sijui mkataba to how comes mtu mwenye ulifunza akuja kuconfuse, akubrainwash, akushinda akili? Ay, surely walimu saa zingine hata huwa nakaa chini mpaka najiuliza bwana, walimu hata haina benefit.
kuwa mwalimu ni ujinga
Kazi ya maana yenye wanafanya ni kusimama tu kwa ubao kutingishia wanafunzi matako, kukula mayai.
na kukula mayai.
Surely mtu mjibaba ya 50s kazi ni kuenda tu na choko anatingisha matako ati anaandika. Surely ah, walimu washenzi sana. Mimi hata kama mwalimu wangu atasikiza hii, najua atasema huyu naye ataongea hivyo juu kupita mtihani,
Itabidi ametusamehe tu.
lakini wanafaa kuzoea juu situation si mzuri. Situation nayo teacher
Eh, walimu.
ikienda hapo nimeongelea mapasi pia tu watu wanasema sina adabu. Surely, surely this is a country that allow freedom of speech. Mi nafaa kuongea kitu yote yenye inanikalia mbaya, I must address it, mupende msipende.
Maukweli lazima isemwe.
Mi mkifikiria mtu atani intimidate, I'm past that level bwana. So kila saa mara o mara o mara o, basi wanafanya vitu za ujinga wanasamehewa. Yaani Kenya imefika ile level ya kuna huu mshenzi fulani anatoka Butula anaitwa sijui Chief Bernard. So Chief Bernard anadanganya watu wako Freemason. Kumbe jamani mwizi mkubwa sana bwana. Sasa saidi DCI niliona juzi DCI inasaka Chief Bernard bwana. Ana hela, ana nini, amekuwa akikonkonu watu. Surely ati kuingia kulipia mtu, kulipa, yani unalipa kuua mtu. Na si huku tunajua sana sana wanasiasa huwa analipa watu goons kuua. Na huku na ati wewe unaenda unalipa kuua mtu, still vitu si legit. Yani Kenya imefika ile level ya hakuna kitu haiwezekani. Uliona ilikuwa last year Prezo alienda akafunga sijui kanisa Freemason nchi.
Sasa tunaona vitu gani iko tu address tujue ukweli.
Tukisha address ati mara o mara o.
Watu
Yani bwana hii country bwana, surely bwana, tutaishi aje bwana eh? Alafu mtu anakuja anakuambia watu hawana kazi. Kazi, unajua kazi iko Kenya mingi sana.
sana sana.
Kuna kazi mingi sana lakini leaders wetu ni mafailures. Imagine mtu ameandikwa na serikali, amekuwa mwalimu ama askari, after kuretire anakuja ataenda kusimama UMCA. Surely. Yaani watu wengine hawajaipata kazi wenye wanafaa kuvaa hiyo kiti, wewe unatoka huko ya, walimu sijui walimu huwa anabeba watu ufala surely bwana. Mtu ni polisi amemali. Mi kwanza in fact maGen Z wenye wananisikiza, kama unaenda kupiga kura, mtu yoyote below miaka ngapi?
Inakuanga 18.
18. Below 18.
18.
Below 18,
18 to 19.
18 to 19.
Eh.
Watu 18 to 19 wako sawa. Mimi maGen Z wenzangu, what I can tell you ni this time round ni youth for youth. Unajua tunataka tufike hiyo parliament na county assembly tuidominate mbaya sana. Parliament, county assembly tunafaa tuidominate. So mtu chini mpaka 20 something, wewe ukiona amepiga, unajua tulielewana this time ni aje? Hawa watu wazee wanakuja na pesa.
Pesa nazo wanakuja nazo, tunajua wako nazo, wameiba penye walikuwa wanafanya.
Hao wameiba.
So pesa zenye wanakuja nazo tunakula, maGen Z wenye hawana simu wachukue simu za loan.
Na sasa kuna za mkopo.
Sikura next year tuko na mwaka na uchafu ya campaign.
Next year.
Chukua simu ya loan sahi ni 450. Sahi simu ya loan 450, 450.
450. Only.
Pesa ya kulipia usijali.
Hiyo
Wanasiasa watakuja kwa siku, wakuja watatu hao wazee wazee.
hiyo unalipia wiki moja.
Pesa unakula, pesa unakula kwa ballot tunawatandika. 50 years mtu surely bwana, unajua ningekuwa preso ningefanya aje? Any person mwenye ako na 55 years and above afai kuwa kwa ofisi. Wanafaa ku create space. Unajua akifuta tu watu wenye wako na 55 years and above wafutwe kazi, hii country itapata opportunity mingi sana.
Juu kuna hata mimi nikiona kuna watu wako tu nyumbani, wako na certificates na wako tu nyumbani bana.
Bwana, surely watu wameanza kuchukia masomo yao bwana.
Na mtu ako na 50s huko bado, yani hataki kutoka.
Wewe unasema 50s? Kwani hapa hakuna CS wenye wako above 60?
Sasa unaona
Mtu ako 60 amefika death age, ni death age, miaka ya kukufa.
ya kukufa.
Miaka ya kukufa bado amekatalia kwa viti, anataka kufanya kazi tena, unaona wengine wanamappoint.
Na bado amekatalia kwa kiti tu comfortable. Bana.
Surely Kenya bwana, Kenya iko na ufala mingi bwana.
Na sisi tuko hapa. Ah,
Kenya ndio place peke yake penye youth leader ako na 80 something years. Huyo ni youth ana represent interest za mayouth 80 something years. Na unajua kitu anaweza patia tu mtu wa 20s na acheze nayo vizuri sana. Sasa mzee anajua shida gani zinakumba vijana sure. Twende tu reality. Yaani hao wazee wamekatalia kwa kiti sana.
amzai jua.
Wakiona vijana tunaenda tunashika kura, wameanza wanafunga maofisi za IEBC bwana.
Eh,
Hai surely. Eh? Watu wangu wa Bunyala kwanza, unajua kuna show. Kuna show inajiita Ndimunyala Concert.
ni Munyala
Ndimunyala Concert. So kwa hiyo show mi ndio director. Main aim ya show itakuwa 25 25th, eh?
25th. Mm.
Main aim ya show ni kuhimiza vijana wachukue kura kwa wingi, wajitokeze juu.
Wingi wajitokeze. We want change.
Na kitu yenye nimerealize juu, unaona ukienda hata kwa ofisi ya MP tuseme, lakini si kwa ubaya, tuseme tu hii Budalangi yetu, umaienda kwa ofisi ukapata mtu of our age,
Sijaiona.
na hiyo ofisi wameandika watu wenye wakumaliza shule za ukweli wengi sana.
Ni ukweli.
Watu si watu rika zetu wamemaliza high school, wameenda universities na college wako. So inamaanisha mi nikisimama, na unajua jamaa kuja kura kwa anasema aje, wanakuanga na ile ujinga ya tuta create job opportunity for youths. Ukienda kwa hiyo ofisi mtu rika zetu, au mi sijaiona mtu rika yangu kwa ofisi ya MP wetu,
Naona tu pale wazee wa vitambi wamekaa wameweka miguu juu, yani
kwa ofisi yetu, na sijaiona mtu of our age. Na kama ako ukitrace vizuri, kama ako ni relative ya huyo jamaa, ukitrace vizuri juu mimi huku naye sijaiona. So inamaanisha vijana mkisimama vizuri, vijana tu wasimame vizuri. Unajua mtu venye si tuseme sahii tuko na miaka 20s, surrounding yetu wengi ni watu wa age of 20s, so which means wewe ukisimama ama mi nisimame, tukiingia kwa hiyo kiti tuko likely sana kupatia.
20s. Mm.